Dubai has changed, imebadilika sana. They support a lot of young stars that are trying to build up as well. Yeah, na mimi nimepata support sana kutoka wazazi wangu, mamangu, my family, my brother, a lot of people around me actually.
Challenge kubwa imekuwa nini? Kwa sababu Dubai ni market kubwa, ni kubwa sana hata Tanzania. Hata hapa Tanzania tu madj wa kike tu tuna akina Senorita, akina Feti, wengine wamehustle kufika hiyo sehemu.
Sana. Sana.
Sasa najaribu kufikiria Dubai inakuwaje ku break ile glass ceiling.
Yeah, so initially at the beginning kulikuwa hamna DJs, female DJs, especially ikiwa ya harusini. So for me it was easy to come out to the limelight because walikuwa wachache tu, labda wawili. So mimi nilivyokuja, I was probably the youngest and the one that actually, yani wananisikia kwa ajili music yangu ilikuwa inaendelea. Shaelewa. So from then onwards nikaanza kupanda, watu wakaanza kunijua kutoka maharusini. That is how I came up. Alafu nikaanza kupiga, nimechukuliwa kupiga in One Africa Fest. I'm not sure if you're aware of it.
Tunaijua na tumekuwa na DJ Diomi.
One Africa Fest with Diamond, wote walikuweko Diamond, Harmonize, a lot of artists were there.
Naam. Ndio. Okay.
So I did the opening of the show representing Dubai and representing Tanzania.
Yeah. Mashallah. Lakini pia tunakujenga DJ wetu pia.
So for me, it's representing both Tanzania and Dubai.
Tanzania na Dubai.
So I did the opening show of One Africa, yeah.
Fantastic. Yeah, we've also have our DJ, DJ Diomi, pia anakuja sana One Africa Fest.
Sana sana.
Yes, he also does that and does a lot of nice gigs there.
Yeah.
Challenges unazopata. Sasa mtu akiangalia pale ambao ndio DJ ambaye anaona da either mwanaume mwanamke kwamba nataka kufikia kuwa kama DJ Lia, nafika fikaje hivyo yani?
Kusema kweli, you just need to push it. You just need to push hard, upush, utoke kwenye fear pia. Kuna kitu kimoja sisi wanawake as females, we get demotivated, tunavunjika, I don't know the word of it in Swahili, tunavunjika like our personality au vipi unasema kuvunjika moyo mtu akikulet down, especially wanaume wengi wa ma DJs.
Kuvunjika moyo.
Sasa wanake mnakuwa hamshine as much as the male DJ.
Kweli.
So unavunjika moyo easily, you get demotivated sometimes kwa ajili unakata tamaa.
Unakata tamaa tu.
There are points where sometimes I tell myself like, "Ah, why am I doing this? Itanifikisha till where or when?" But and then whenever I think about that, I think about kuna wenzangu wengine who are trying to be where I am.
Kweli kabisa.
So let me push myself, let me go. And support system is very important pia.
Ni kweli
So
Ili uweze pia kuwa inspire hawa
kabisa.
uwe, yeah.
ambao wana kama
Mimi, I get inspired by people and I like some people come to me as inspire, yani watu wanakuja kwangu wananiambia, "You inspire me," wengine. So it's and you don't realize it keeps me going and I feel proud saa ingine pia, someone's looking up to me
it keeps you going.
Kweli kabisa.
in a way. So yeah.
Kweli kabisa.
Safi sana.
Labda niambie DJ imekupeleka wapi? Nchi ambazo umesafiri, kazi ambazo umefanya, labda mafanikio ambayo unaweza kutuambia ambayo imekuletea kupitia tu DJ tu.
Kupitia DJ nimepitia London, nimepitia same, yani the thing is pale pale Dubai we have a lot of functions that are more popular than abroad.
Naam.
Ndio nimeenda maharusini like so many other places, Uganda nikaenda, yani different different places, lakini tuseme Dubai has a lot of growth when it comes to like music.
Okay.
Sema you have to fight for the limelight.
Nafasi ile kuipata.
Nafasi kuipata sio rahisi.
Okay. Sasa ukitaka kuja kumwona DJ Lia tukiwa Dubai, tumekuja pale holiday, mimi na Barbara tunaenda kutoka kupata wapi?
Si mnanipigia tu simu.
Aya.
So
Huna a spot that you play like every week?
Kuna club unapiga au kuna sehemu unapiga?
napiga sehemu, sijui kama mnaelewa,
Kuna Watanzania wengi sana
Ah, Kiza Lounge, Kiza, yeah, ambayo iko Nairobi, iko wapi ndio?
Kiza Lounge, napiga Kiza Lounge, yeah, iko Nairobi.
kuna Watanzania wengi sana ambao wanaenda sana Dubai. So at least wakijua.
Yeah, so sana wanakuwa wanaenda Kiza Lounge. Kuna sehemu moja inaitwa Inish, wakati Harmonize alipokuja nimemfanyia opening pia.
Ndio. Okay.
Different different places. Kuna gigs different places. Sema you can't put your set in one place. Inabidi you rotate if you really want to shine. Sema if you get stuck into one place inakuwa tabu for you to be able to move around.
Aha. Kugrow.
So cha muhimu ni Watanzania ambao wanaangalia Central sasa hivi, ambao wanajua wanasafiri au wao wanasafiri mara kwa mara, Au wana mpango wa kusafiri, wanaweza wakakufollow kwenye Instagram page yako, itakuwa rahisi.
Ni follow kwenye Instagram page yangu DJ Lia. It'll be easy for latest update where I'll be playing, my movements and everything else.
Kabla hatujamaliza DJ Lia, nilikuwa nakuomba uongee na mabinti ambao wana mpango nao wanapenda mziki.
So, yeah.
Labda wanataka kuja kuwa maproducer, wanataka kuwa artists au wanataka kuwa ma DJs. Una chochote cha kuambia ili kuweza kuwapa hiyo support, hata kama ni kwa mbali, it's not physical, kwa mbali, ili waweze na wao kufight for ndoto zao?
Yeah. Yeah. I think all I'll say is don't let someone pull you down. Usimwache mtu akurudishe nyuma kwa ajili ya your goals and your career and your future. So kama mnataka kufanya kitu mnaweza mkafanya. Sio kwa ajili nyinyi wanawake mnahisi sisi wanawake hatuwezi, mnaweza kufanya.
Sawa sawa.
Sisi wanawake we are capable of doing the same things that men can do.
Asante.
So I believe anyone can do it. Not only wanaume, wanawake pia sisi tunaweza kufanya, tunaweza kuwa DJs. We can run the show as well.
Kabisa.
So this is
Ni kitu ambacho unasema ukweli, wakati nilikuwa nakuangalia sikuwaza kwamba kuna nimekosa chochote kwenye show yote ambayo kuna DJ. Yaani unabidi uangalie tena ujue kumbe ni DJ mwanadada mwanamke.
one, yeah.
Nimependa sana band yako representing Tanzania always.
Always, always.
Wasanii wa Tanzania wakija huko wakikuona wanafanya vipi? Unasikia wanafurahi?
We, wanafurahi sana, sana, sana.
Wanasikia kwa nyumbani.
So imagine ikija Dar inakuwaje?
Na muziki wako, I know.
Wao wanakuja kule, imagine wakija Dar wanafurahi sana sana.
Oh, fantastic sana.
Sana. I have my fan base, a lot of my fan base is from Dar.
Fantastic. Na tutaiongeza hapa.
From Dar, yeah.
La mwisho kabisa, umeshawahi kutana na mkurugenzi mkuu wa Clouds, ilikuwa vipi Joseph Kusaga?
Honestly, I'm hoping to meet him soon and build an empire, probably.
Mara ya kwanza mlikutana ilikuwaje?
It was basic. It was very, very fast, actually. Yeah.
Na aliyekuona akaona wewe ni talent kabisa.
He said, you have talent. I know he wanted to reach me for so long. So I guess this is it. We start from here.
Tumemaliza.
Kabisa sana, asante.
We start from here.
Asante sana.
Yeah?
Hii issue ya wanawake kusema wanawake tunaweza, tunaweza, tusiseme tena wanawake tunaweza, tufanye.
Yeah.
As in, okay,
Yes.
Tufanye, yeah.
yeah, because that slogan has been there for so long.
Yeah, it's been there for so long, yeah.
Yes. Yes. Yes.
Tufanye.
Tufanye.
Yani muda ndo huu hapa, wakati ndo huu hapa.
So, kweli.
Ehe, tuweke maneno sasa.
Yeah.
DJ Lia, asante sana kwa kuja, asante sana kwa kubadilisha tiketi yako, yani umetuthaminisha sana, umetushainisha,
Asante sana. Asanteni sana kwa kunipokea vizuri pia.
Yes.
umetuheshimisha.
Yes.
Sana.
Tunashukuru sana.
Mmenipokea vizuri pia.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Tutawasiliana zaidi in case ya chochote ambacho ungependa kufanya na sisi, tuta baby representative wa Central na
Okay.
Umeona eh?
rafiki yake pia DJ Lia.
Baby, yeah.
Yeah.
Mkija Dubai, you know who to call.
Ah, kabisa.
Yeah.
Thank you so much kwa kuja.
Okay, thank you very much.
Asante sana.